Serikali ya kaunti ya Kilifi imeanzisha uchunguzi kuhusu madai ya utovu wa nidhamu kufuatia malalamiko ya umma kuhusu udanganyifu katika idara ya uagizaji bidhaa na huduma za kaunti hiyo. Katika taarifa kwa vyombo vya habari iliyotolewa na kaimu katibu wa kaunti hiyo Martin Mwaro, serikali ya kaunti hiyo imewasimamisha kazi maafisa wakuu wa ununuzi kwa siku 90 na kuunda kamati ya uchunguzi itakayochambua madai hayo ya umma. Aidha, kamati hiyo itakayoongozwa na mjumbe wa halmashauri kuu ya kaunti kuhusu afya na usafi wa mazingira Peter Morogo itakusanya na kuchunguza madai yote ya umma na kuwasilisha ripoti hiyo kwa Gavana Mung'aro katika muda wa siku 60 zijazo.
In view of the foregoing, the following officers are directed to step aside for 90 days to pave way for the said investigations. Matano Riziki Choga, Evelyn Kache Kazungu, Priscilla Mwaka Munga, Rehema Luvuno Chimera, Andrew Anderson Kai, Michael Mwadali, Mary Riziki Nzaro, Mulanda Mazonga Makanda, Andrew Kiti Kombe, and Kadhengi Rose Charo, and Habel Humphrey Juma. Utovu wa nidhamu kwa baadhi ya maafisa ambao wanahusika. Na kufuatia habari hizo, tumeunda kamati ambayo itaweza kupokea rasmi malalamishi yote ambayo huenda yako nje huko kutoka kwa wananchi ili yaweze kutathminiwa vilivyo na mstahiki gavana apate ripoti kamili ili kuweza kupeana mwelekeo jinsi tutakavyoweza kukabiliana na lalama hizo ambazo huenda zipo.